Niaje mwanangu? Fresh. Wewe mbona uombeni?
Hata nyiwe wamama pia mna vierere, mnakaa masaa mawili hujamuona mtoto wako una
Ambe yani ni familia, anaishi baba na mama. Sema tu baba sio mkaaji.
Mpisha mama.
Bora tu wamempata wamemzika. Asante Mungu, nashukuru sana. Bora wamemzika. Mungu amsaidie aliotoka.
Ngoja sorry. Wewe utathibitisha.
Majina anatambulika kama mkaguzi msaidizi Philbert Beda Bedangodi, ni mkuu wa zamu iliyopo leo katika tukio hili la kata ya Kwasua. Tunaarifiwa mnamo majira ya saa 6 kwamba kuna mtoto ametumbukia kwenye bwawa la kufugia samaki na kufariki. Ndipo tukachukua jukumu la kufika kwa wakati na kutekeleza jukumu letu. Lakini kwa taarifa za awali, mtoto alipotea toka majira ya jana saa 11 na amekuja kuonekana leo kupata taarifa akiwa amefariki kwenye bwawa. Kwa chanzo kabisa hatuwezi kuthibitisha, uchunguzi ukiwa unaendelea.
Mimi ni Atibu Hamisi Ramadhani. Jana jioni ndio mara mwisho nitoka kaenda kuswali, kamwacha pale nyumbani, ndio mara mwisho nilivyoonana naye. Kwa usiku tumemtafuta hajapatikana. Saa 6 saa 5 ndio tumempata hapa, tumeambiwa ameshaangukia hapa. Sasa sijajua kwamba ni ameangukia hapa au amefanyiwa unyama kaja katupiwa hapa. Ni jirani yangu pale ndo amekuja kuniita pale ndani. Jana jioni saa 11 nilipotoka naenda kazini nikawacha nyumbani. Idris Atibu Hamisi Ramadhani, miaka 6, darasa anasoma chekechea.
Nilipata taarifa kuanzia ile saa 4 ya usiku jana kwamba mtoto kapotea. Basi nikawaelekeza kwa sababu watoto si wanacheza na watoto wengi, wakawafuatilia wale watoto. Wakakosa. Asubuhi kwenye saa 3 nikaenda nikamkuta baba wa watoto, nikamwambia mtoto alipatikana, akaniambia bado. Kwa hiyo tukaanza kupiga simu wapi maeneo tunajua watoto wanatembelea tembelea huko. Akasema walionekana relini, ila ndugu zangu ndo wameenda huko relini. Kajaribu kupiga simu kwa mama kule relini, kuna mtoto anaitwa hivi, meno yake yako hivi, kwa hiyo mkimuona mtu yeyote anasema kuna mtoto amelala kwake, mtupe taarifa huku juu. Sasa kwenye hii saa 4 na fanya saa 5 mama mmoja akapita, akakuta naanika samaki. Akawa anahitaji samaki, nikamwambia si unaenda hivi? Akaniambia ngoja kwanza nikachukue nini vitu vidogo vidogo kibandani. Kama dakika 10 kaka. Yule mama akarudi. Asharani, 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 anashindwa kuhema. Nini? Kuna mtoto ametumbukia kwenye maji kule kwa Sabato. Sijajua ni nani. Nikamwambia sikute ni mtoto wa ustazi. Maana wao ndo wanatafuta mtoto tangu jana usiku. Na yule mama pia ana ripoti ya matukio ya mtoto. Akaniambia usiongee kwanza, wewe ni kiongozi, kimbilia kwanza kaangalie. Kuja nikakuta watu wameshajamu, watoto wa madrasa waliotoka madrasa wako hapo. Watoto wakawa wanasema sisi kwa tunakimbizana. Tulivyokimbizana fulani akakimbilia eneo la kule, ndo tukamwona kuna mtu amedumbukia, lakini wao pia hawajajua kama ni yule Idrisa amedumbukia huko. Basi kuja kuhakiki t-shirt ambayo tulikuwa tunaambia watu kwamba t-shirt fulani rangi fulani, kumuona nikajua kwamba ni mtoto mwenyewe huyo.
Taarifa hizi za mtoto kupotea, kwanza ilikuja taarifa ya mtoto kupotea, Kawaida yangu huwa ninaletewa taarifa mapema kwa sababu msikitini tuna maiki, mama spika. Huwa natangaza mara nyingi kupotea watoto ili watu waweze kuwaleta msikitini. Sasa na huyu pia taarifa zilikuja saa 2 baada ya sala Isha, nikaletewa taarifa kwamba mtoto wangu amepotea, naomba tutangazie. Kwa baada ya kumtangaza, bahati mbaya hakupatikana usiku huo. Asubuhi babake kaniambia bado hajapatikana, nikatangaza tena. Baada ya kutangaza asubuhi, mimi nikaenda kwenye shughuli zingine, kwenye dua zetu hizi, ndio nikapigiwa simu na jirani na mtu wa msikitini, karibu na msikiti. Kaambia bwana, tunaomba namba na naomba namba ya mwenyekiti, kuna mtoto ametumbukia kwenye maji hapa. Basi baada ya kupewa taarifa hizo, nikapigia mwenyekiti simu muda wa saa 5. Mwenyekiti naye akafanya ziara ya kuja kuangalia huku, na mimi nikaacha shughuli za dua huku nikaja. Baada ya kufika hapa, basi ndio harakati zikaanza kutoa taarifa kila kona.
Mimi nachotaka kuwatangazieni kwa sasa, mahali hapa msipabomoe, kwa sababu tayari sheria inafuata mkondo wake. Mkibomoa kwa sasa hapa, akatumbukia mtu mwingine leo leo, sipatabaki wazi, itaonekana wananchi ndio wamesababisha.
Ni kweli.
Huyu mwenye hili si atakataa. Kwa hiyo mimi niwaombeni, najua mna hasira, najua mna uchungu sana sana. Mimi niwaombe.
Nitahakikisha kesho tutakuwa hapa na afisa mazingira na afya ili tuangalie kesho Jumatatu. Kesho Jumatatu saa 2 sisi tuko hapa. Na nyinyi mtaniona hapa hapa. Nitakuja na mtendaji kwa ajili ya kuhakikisha hili shimo tunachukua hatua gani za kisheria.
Kwa hiyo sio jambo jema kuacha maeneo kama bila kuyafanyaje, bila kuyafunika. Kwa hiyo anakosa kisheria, tunasema ni occupier liability. Ni kabla ya kumzika kijana kesho, tuhakikishe kwamba tunapata solution ya hili jambo hapa, tulifukie, na ikiwezekana iwe ni fundisho katika maeneo yote ya huku, watu ambao wanaacha maeneo kama haya bila kufuatilia kazi. Na niwaambie, na polisi wako hapa, wasipofanya taratibu wiki hii, wasipoziba hapa, tutafanya wenyewe. Mimi kama naibu nitawaamrisha wananchi wenzangu, tutakuja hapa tutaliziba wenyewe.
Nyumba hii hapa mtoto wangu alidumbukia. Hawakuja kunifuata swala lolote hao watu. Hawakuja kunifuata. Mimi naongea kutoka moyoni na nyuma. Niliwaambia fukieni ile shimo. Wakakataa. Sasa ndio limeshaua. Na niliwaambia kitu kimoja, ile shimo litakuja kuua. Haya limeshaua sasa.
Mzee unaitwa nani majina yako kwanza?
Mimi naitwa Emmanuel Msuya. Haya limeshaua. Si limeshaua sasa. Si limeshaua sasa. Unataka tueleze nini sasa? Mama una watoto wewe, una wajukuu. Ukisikia mjukuu wako amedumbukia utajisikia vipi? Inauma. Mtoto wangu amedumbukia, hakuna mtu alinifuata mimi. Hakuna mtu alinifuata. Hata ile paracetamol.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.